Kuanzia toka alipofariki marehemu baba yetu, baada ya kufariki akawa amekabidhiwa uongozi wa mila na desturi, ambaye ni mdogo wangu Adam wa pili, alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kwanza, ndio ambaye nilikuwa nikimsimamia kwa kila kitu. Narejea sasa kwenye ahadi za wizara, kwa sababu eneo lile la makumbusho liko ndani ya eneo letu la nyumbani, yani ni familia. Kwa hiyo eneo lile lina shida moja, kwa wizara inasimamia kutoka, amri zote zinatoka wizarani, maana yake uongozi hauko chini ya mkoa au halmashauri ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hata kukiwa na changamoto tunashindwa jinsi ya kuzifikisha zile changamoto. Ukija mkoani unaambiwa andika ili yaende wizarani. Kwa hiyo kulikuwa hakuna chochote. Huu ni muhtasari wa mwaka 2002 ambao wizara iliahidi kukaa na kijiji pamoja na familia ili wajue, kwa sababu pale makumbusho watu wanaenda wanalipa, lakini hakuna maendeleo yoyote na wanaingiza fedha nyingi. Kama kungekuwa na maendeleo yoyote pale, maana yake kwanza familia ingefaidika, pili kijiji kingefaidika, au hata jamii ya Wahehe pia ingefaidika na historia kubwa ya Chifu Mkwawa. Mwaka 2016, baada ya mwaka mmoja wa baba yetu kufariki, mimi nilitoa malalamiko kwa mkuu wa mkoa na wakaniambia niandike. Niliandika dokumenti hii hapa, lakini hata ukisoma utaona majibu ambao walinijibu yalikuwa sio mazuri, kwa sababu kwanza yeye hasimamii lile eneo, ilibidi aongee na wizara. Kwa hiyo majibu aliyonijibu alinijibu yeye akiwa hajui anijibu nini. Alikuwa Mheshimiwa Mama Masenza. Na yule mama alipoona Mheshimiwa Magufuli anakuja mwaka 2018, kitu cha kwanza kabisa kabla ya wiki mbili Mheshimiwa Magufuli kuja, alikuja katibu mkuu wa wizara General Milanzi. Alipofika Iringa akanitaka, mimi nilikuwa nimeumwa na nyoka, nilikuwa naumwa, nikamwambia siwezi kuja kwenye kikao. Akasema hapana, yani bila wewe kikao hakitaenda, tunaomba uje. Nikaenda ofisi ya mkuu wa mkoa, tulikaa zaidi ya masaa 6. Mheshimiwa Kaka Sesela anafahamu, alikuwepo. Tukazungumza, wakaniahidi vitu vizuri na nikachukuliwa kabisa na wakanirekodi, manake iko YouTube. Ukiandika mgogoro makumbusho Chifu Mkwawa inakuja pale. Yule General Milanzi akiwa katibu mkuu, zile ahadi zake kumbe zilikuwa tu Magufuli akija nisiongee.
kulainisha Kiongozi akija mambo yaonekane yako mazuri.
mazuri, Ndio.
Kawaida yetu.
Kweli alipokuja Mheshimiwa Magufuli hatukuweza kuzungumza hilo jambo. Tulijua tayari mgogoro umeisha. Na hapo hapo aliniomba kuwa, binti, naomba mtuongeze eneo ili tuweze kufanya maendeleo kwenye lile eneo lenu. Na kubwa la maendeleo walichoniahidi kuwa watatengeneza makumbusho nyingine ambayo itakuwa chini ya familia. Lakini hilo mimi nilitoa wazo kwa kuwa eneo lile lenye fuvu la Chifu Mkwawa ndio eneo ambalo la makaburi, nyie mtatengeneza ya kwenu pembeni, sisi lile mtuachie kwa sababu ni eneo la makaburi pale. Basi maisha yakawa yanaendelea, tumedanganywa. Mwisho wa siku of course nilikuwa nashindwa. Baada ya Magufuli kuja, Mama Masenza akaniripoti kwa Mheshimiwa Magufuli kuwa dadake wa chifu ni mkorofi, anatusumbua sana, na akiwa anajua yeye ni askari polisi. Kwa hiyo anafanya hivyo akiwa anajua kabisa anachofanya ni makosa. Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, akamwamuru bosi wangu IGP, akamweleza, akamwambia muite askari wako uongee naye. Kweli mimi nilipigiwa simu usiku na bosi wangu RPC Bwile, na akanieleza kuwa asubuhi unatakiwa ufike pale, kuna shida gani? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, nadhani ni mambo ya kifamilia. Asubuhi nilipoenda Kitu cha kwanza IGP akaniambia, unafanya fujo kwa sababu uko nyumbani, unafanyia kazi nyumbani, na kupeleka Pemba. Nikamwambia hapana, nisikilize tu. Alinitania, najua hakuniambia kwa ubaya kwa sababu hakuwa serious. Nikamwambia mimi ukinihamisha nitaacha kazi kwa sababu unachokifuatilia sio kwa ajili yangu peke yangu, nafuatilia kwa ajili ya jamii yangu na kwa niaba ya mdogo wangu kwa sababu ni mdogo. Alinisikiliza na akaniambia nitakutafuta nikigundua kuwa kuna shida, lakini kama hakuna shida yoyote ambayo umeiripoti hutaona nimekutafuta. Kweli mimi sikutafutwa mpaka leo. Lakini nikiwa naendelea kufuatilia, wizara imekuwa ikishirikiana sasa na watu wa hapa.
Dada, nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Nikuombe hivi.
Ndio.
Kwa nini mimi usiniruhusu nimalize ziara?
Ndio.
Alafu wewe na mdogo wangu na ofisi yetu ya itikadi na uenezi tumuite waziri, tumuite katibu mkuu, tumuite na mkurugenzi anayesimamia, afu tufanye kikao cha pamoja.
Ndio. Sawa. Lakini basi la mwisho naomba nilirahisishe.
Sawa. Sababu natamani ili kwa sababu
Iwe fupi kwa ajili ya muda.
tukutane wote.
Sawa.
Mi shida yangu ndugu yangu, napendaga nikikaa mahala tupate majibu.
Ndio.
Kwa sababu hapa nikimpigia hata waziri simu inabidi nianze kumsimulia, afu naye aliyekuja huyu ni mpya, katoka mwingine, katoka mwingine.
Sawa.
Lakini tukikaa nao ofisini wakawa na nyaraka zao, tufike kwenye makubaliano ya taarifa ambayo nyinyi mnayo, alafu tupige hatua, tusibaki tu kwenye picha.
Nimeelewa. Sawa. Sawa. Naomba hili la mwisho ambalo sasa litahusu watu hapa hapa mkoani.